What is up, good, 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 good people? Naitwa Eunice, karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Leo ni siku nyingine tena ambapo naenda kujibu swali la jinsi ya kupata GPA nzuri chuoni, maana wengi mnatamani kupata GPA nzuri na of course kila mtu anatamani kufaulu na ndio lengo ambalo limewapeleka chuo, lakini unapofika pale unapogundua kwamba chuo sio bata tena, unaanza sasa hapa nifanyaje ili nipate GPA nzuri, maana ndo inaweza, unajua inaweza kadetermine ubaki au upate disco na kadhalika, si unajua. Kwa hiyo naenda kushare jinsi ya kupata GPA nzuri chuoni. Nikiongelea ile upper second class mpaka first class, si ndio? Nahisi hizo ndo zimekaa vizuri sana hasa ukiwa chuo, na hata zikija kujumlishwa baadaye kupata average mwisho wa chuo inakuwa upo sehemu nzuri zaidi ukiwa umepata hizo kwa wingi. So njia rahisi ni kusoma, si ndio? Lakini make sure unatafuta group la assignment nzuri ili kipindi chako cha assignment na test, wakati unatafuta coursework na CA, uwe upo sehemu, yani uwe umepata CA au coursework nzuri. Kwa hiyo nzuri inamaanisha 30 kwenda mbele, kwa sababu si coursework inatakiwa unapigania 40, si ndio? So ukipata 30 au 35 au hata 40 yenyewe kati ya zile 40, unakuwa rahisi sana kupata A au B plus kwenye zile 60 unazozipigania. Unajua, yani inakuwa rahisi wewe kuingia. Kwanza inakuwa rahisi kuingia ku avoid supp. Unakuwa sio kupata kwa sababu una 10 tu unazopigania au 5. Naelewa mtihani unaweza kutoka mgumu ile, lakini katika 60, yani katika 60 unaweza ukaepuka supp hivyo. Lakini pia unakuwa upo kwenye sehemu nzuri ya kusema ngoja nikaze kwa ajili ya end of semester exams ili nipate B plus au A. Kwa hiyo unakuwa uko kwenye sehemu nzuri sana kupata A au B plus, na ukipata A au B plus ndio unakuwa unapata ama hata B plain sometimes unaweza ukapata GPA nzuri. Sawa, lakini nakwambia kaza sana kwenye A au B plus. Halafu kitu kingine ambacho nataka ukikazie sana ili kupata GPA nzuri ukiwa chuo ni watu wengi huwa wanapotezea hili, lakini field inakurusha sana. Yaani ukipata A field GPA yako inapanda sana. Kama wengine labda wanaweza kuwa wamesha notice au haja notice, lakini ukipata A field yani inakurusha GPA hata point 0.3, 0.2, unaelewa, inaruka vile, unakuwa uko sehemu nzuri. Kwa hiyo make sure kwenye field yako pia unaweka nguvu, unaweka energy, una post siku zote, ma supervisor wanakuona, unafanya kazi zako kwa moyo, kwa sababu pia unajifunza, lakini pia unatafuta hiyo GPA nzuri. Kwa hiyo A ya field ni muhimu sana, kisha unaandika report ambayo ina make sense na unachora picha vizuri na kadhalika, ili tu upate A field yako ikuongezee. So kwangu mimi naona hizo ndio njia ambazo zinakusaidia wewe kupata GPA nzuri ukiwa chuoni. Stay out of trouble, nenda class kila siku, maanake ukiwa pia kwenye ugomvi na walimu inaweza kuletea picha mbaya pia na kuharibia kwenye masomo. So stay out of trouble, nenda class, fanya discussions vizuri, uki-aim tu mambo mawili niliyosema. So that is it for leo. Subscribe kama hujasubscribe, comments, niambie wewe ni jinsi gani unapata GPA nzuri chuoni, niambie kama kuna idea yote ya video ambayo ungependa kuiona kwenye channel hii ili niitengeneze. Like, share na marafiki zako mlio wote chuoni, na asante sana. Tufollow Instagram @maishayachuo. Tuulize maswali yoyote, tuko hapa kwa ajili yako. Kwa heri.